Na vijana wengi wanadanganyika, wanafikiri kwamba hakuna kufanya kazi tena, ni swala la kubeti tu upate pesa. Sasa nina watawa vijana, sitaki waingie kwenye mtego huo, wasije wakafanye kama wengine ambao wanatumia hata ada ya shule kwa ajili ya kubeti, mwishoni shule hawaendi na chochote hawapati katika kubeti. Kwa hiyo lilikuwa la kwanza hilo. La pili, niliwakumbusha kuhusu maeneo. Wengi wamekuja watawa ni wapya, wananunua plots huko na huko. Sasa ni lazima wawe waangalifu, kwa sababu kuna ujanja wa kuuziwa mara mbili. Watawa sababu hawachunguzi sana, wananunua tena, mtu mwingine alishauza, wanajikuta katika kesi. Na wale ambao wameshanunua wajue kuna umuhimu wa kuwa na hati ili waweze kudai kwamba hapa ni kwangu, lazima wawe na hiyo hati. Kwa hiyo nikahimiza hilo, na pia swala la kuweka mipaka inayoeleweka, kama ni miti waoteshe miti fulani na hiyo. Alafu nikawakumbusha kuhusu maisha yao ya kiroho. Wameweka zile nadhiri zao tatu: nadhiri ya ufukara, nadhiri ya usafi kamili na nadhiri ya utii. Nikawakumbusha kwa nini ni muhimu waendelee kuwa watii kwa Mungu na kwa ushirika, inafanya kazi na kuwa rahisi. Kwa nini waendelee kuwa na usafi wa moyo, inawasaidia kiroho, lakini pia watambue kwamba watu wengine wote wanaowahudumia ndio familia yao, ndio wenzi wao, ndio watoto wao. Ule upendo wao ambao wangetoa labda kwa watoto kwa mfano, wautoe kwa jamii, kwa wasaidie kwa jamii. Na jamii inahitaji sana msaada wao, inahitaji malezi yao. Watoto kwa mfano wanahitaji malezi mazuri, vijana wanahitaji malezi mazuri, hata watu wa ndoa, familia wanahitaji malezi mazuri. Na naamini watawa wana nafasi kubwa sana katika mambo kama hayo. Na lingine basi ni swala zima la kuishi ufukara wao, wafanye kazi kwa nguvu, waongeze kipato, wawe watu wa kiasi. Utawa wenyewe unadai ile nadhiri kuwa na kiasi, na ziada wawe tayari kuwapa wahitaji ambao ni wengi sana. Wahitaji ni wengi, kuna wazee hawana mtu wa kuwatazama, kuna watoto yatima na kadhalika. Kwa hiyo ilikuwa kubwa ni hilo, kuwakumbusha majukumu yao na kuwakumbusha hatari zilizo mbele yetu, ikiwa ni pamoja pia na matapeli ambao wako kila siku. Mimi katika email zangu kuna watu wananiandikia kila siku, tumepata urithi wa mamilioni ya pesa, tupelekee 200,000 tuweze kukutumia hiyo pesa kurahisisha utumaji. Unajua sasa sisi watawa na mapadri tunapata sana hizo, sababu wanajua tunapata msaada huko na huko, wanatumia ujanja huo kutuibia. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia watawa wawe waangalifu. Kwa hiyo kifupi ilikuwa ni mambo hayo ya msingi katika maisha ya kawaida.